Livingstone amezaliwa lini?
Naam, Livingstone alizaliwa katika tarehe 19 Machi mwaka 1813 katika mji mdogo wa Blantyre huko Scotland, yani Uingereza. Na Livingstone alifanya safari zake za kuja Afrika mara tatu kwa nyakati tofauti.
Ya kwanza.
Safari yake ya kwanza ilikuwa mwaka 1841, alitembelea huko Afrika Kusini. Mwaka 1843 Livingstone alioa mtoto wa Robert Moffat, alikuwa anaitwa Mary Moffat. Alizaa naye watoto watatu, wanaume wawili na mtoto mmoja wa kike. Hatimaye mkewe na Livingstone alikufa kutokana na ugonjwa wa malaria mwaka 1852 huko Msumbiji. Livingstone akarudi Uingereza na watoto wake kupata masomo. Akafanya safari yake ya pili mwaka 1859, alitembelea Afrika ya Kati. Alienda mpaka kwenye mto Zambezi ulioko huko Zambia, akarudi Uingereza. Safari yake ya tatu ambayo ndio ya mwisho na ndio inahusiana na sehemu hii ilikuwa mwaka 1866.
Kwa hiyo ina maana hapa alikuja ikiwa safari yake ya tatu na ambayo ndio ilikuwa safari yake ya mwisho.
Yeah, exactly. Exactly.
Alifika hapa mwaka gani?
Hapa alifika mwaka 1869 hapa Ujiji, ambaye hapa kwenye mwembe huu ndipo aliweka makazi yake ama aliweka hema lake chini ya mti wa mwembe uliokuwa hapa.
Hapa ambapo kulikuwa kuna mti wa mwembe hapa.
Naam, huu mnara mnauona umejengwa badala ya ule mwembe, maana waliona kihistoria bila kujenga kitu kama hiki watu watakuja kutoposha, kusema kwamba wengine watasema kwamba mwembe alikuwa na kali yao Livingstone huko huko mbali, yani kule juu Ujiji kule seminari, lakini akaona ni vema wajenge kitu kama hiki ambao huwezi wakitoa hapa kuipeleka sehemu ingine tofauti na hapa.
Nani alijenga huu mnara?
Huyu mnara umejengwa na William, yeye alikuwa ni mishonari kutoka British.
Mwaka gani ulijengwa huu?
Mwaka umejengwa mwaka 1927.
Huu hapa.
Huyu hapa.
Ulivyo maarufu, eh? Namna ulivyojengwa na mwaka uliojengwa, unaulinganisha na umri wa mtu gani maarufu hapa kwetu, au unamzidi umri au yeye anauzidi umri kwa umri ambao sio mkubwa?
Naam, mtu ambaye maarufu naweza kusema kwamba nimlinganisha na ujenzi wa huyu mnara alikuwa marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Alikuwa anauzidi umri ama ulikuwa unamzidi umri?
Alikuwa anauzidi umri kama miaka 5, kwa sababu umejengwa mwaka 1927.
Miaka 5. Miaka 27. Okay. Umesema kwamba mtu ambaye unaweza kumlinganisha kwa umri, mtu maarufu kwetu ni baba wa taifa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Naam.
Ulikuwa unamzidi umri au alikuwa anauzidi umri huu mnara?
Alikuwa na uzidi umri kwa sababu yeye amezaliwa mwaka 1922 na mnara huu umejengwa mwaka 1927.
27.
Kwa hiyo alikuwa na uzidi miaka 5.
Miaka 5. Haya, baada ya Livingstone kufika hapa kwenye huu mti akakaa.
Naam. Naam.
Je, alijenga makazi hapa ama alikuwa anaishi tu chini ya mwembe ama ilikuwaje?
Hapana, yeye alikuwa ameweka hema tent pembeni ya mwembe uliokuwa hapa, ambayo ulikuwa huko nyuma kidogo, maana na baadaye kulikuwa na jengo la tembe, nyumba ambayo ilikuwa inaishi Mwarabu, lakini yeye alikuwa ameweka tendi lake tent jirani ya mwembe huu. Maana hata mjukuu wake alipokuja mwaka 1900 kilembwe wake Alipokuja yule David Livingstone alileta ile picha, ilikuwa inaonyesha wakati ilipokuwa ikifika saa 10 jioni, basi kivuli cha mwembe huu kilikuwa kinapiga mlangoni mwa tendi ya Bwana Livingstone aliyokuwa anaishi.
Aha.
Ilipokuwa ikifika saa 10, kivuli cha mti wa mwembe uliokuwa hapa, kile kivuli chake kilikuwa kinapiga mlangoni upande wa mashariki.
Ilipokuwa ikifika saa 10. Sasa huu mwembe hapa Bwana Livingstone aliyofika hapa, aliishi muda gani hapa?
Naam. Naam. Naam, hapa aliishi kama karibuni ya miaka miwili na kidogo, sababu amefika mwaka 1869 Machi na ameondoka hapa Desemba mwishoni baada ya Christmas mwaka 1871 baada ya Christmas.
71.
Yani tukisema baada ya Christmas ni kuanzia tarehe 26, 27, 28 ni baada ya Christmas mwaka 1871 ndio walipoondoka na Bwana Stanley kuelekea Tabora.
Aha. Sasa wakati akiishi
Naam.
hapa, alikuwa hizo safari zake anaondoka anarudi, ama alikuwa anakaa hapa Ujiji moja kwa moja kwa miaka miwili, hakuwahi kutoka kwenye kipindi hicho?
Hapana, aliwahi kutoka kaenda Burundi mara mbili. Safari ya kwanza alikwenda mpaka sehemu moja inaitwa Uvira, ni mashariki ya Kongo. Akarudi tena hapa Ujiji, na baada ya Stanley kufika tena waliondoka naye na Stanley wakaenda mpaka huko Burundi, mpaka Uvira, wakarudi tena hapa Ujiji, ndio wakafanya safari zao za kuondoka kwenda Tabora.
Sasa hapa tumesimama kwenye mnara ambako kulikuwa na mwembe.
Naam.
Sasa naomba twende ili ukae, kwa sababu na umri wako huu, angalau tukae mahali karibu na mwembe unaonekana kama mwembe, japo sio wa Livingstone, lakini utauita jina langu siku nikiondoka.
Okay. Ndio.
Wakati Livingstone akiishi hapa, yeye alikuwa anashughulika na shughuli gani? Ama alikuwa yeye yupo tu anakuja nakaa basi tu, alikuwa anashughulika na nini?
Yeye shughuli zake kuu zilizokuwa zimemleta ilikuwa ni kudhoofisha ile biashara ya utumwa. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwashawishi Waarabu waache biashara ya utumwa ili Waafrika ama Wabantu walime zao la pamba na kahawa, ikiwa ni zao lingine lenye kuleta maslahi kuliko kwenda kuwauza wao. Kwa hiyo alikuwa anahamasisha kama njia ya kibiashara. Maana alisema kwamba walime pamba ama kahawa, maana ndio zao lililokuwepo enzi hizo na ndio kilimo kilivyokuwa zaidi wanashughulikia watu wananchi wa Afrika.
Aha. Kwa hiyo muda wake wote aliutumia, akatumia dini kuweza kushawishi, lakini wakati wake washawishi na Waarabu kwamba waachane na biashara ya utumwa.
Naam. Naam.
Aha. Sasa hiyo kazi ilipata mwitikio gani kipindi kile akiwa anaishi hapa miaka miwili?
Naam. Yeye alipata watu. Sasa unajua, pamoja na kusema kwamba alipata watu, yeye mwenyewe ambaye kama yeye alivyoondoka, kwa vile kulikuwa hakuna mtu mwingine mwenye kuendeleza ile dini, watu wakawa wanaingia sehemu nyingine ama njia nyingine tofauti na ile waliokuwa wameitika, kwa sababu baadhi ya watu wengine walimuona kuwa ni mtu mwema, kwa sababu alikuwa anakomboa watu kutoka kwenye utumwa, anawapa neno la Mungu.
Okay. Na watu
Maana ndio maana wanasema kwamba Dr. Livingstone fought hard against slave trade.
Yeah, trade. Okay, 40.
No.
Okay, good. Yeah. Sasa kitu kingine kwamba huyu bwana Livingstone wakati yuko hapa anaendelea. Huyu bwana Livingstone wakati yuko hapa anaendelea na maisha yake ya kawaida, hawa watumwa walikuta kwamba wakitokea wapi na wakiletwa hapa, walikuwa wanatokea Kigoma peke yake ama walikuwa wanatoka hata sehemu nyingine wanakuja hapa Kigoma?
Zaidi ya watumwa walikuwa wanatoka Kongo. Mfano kama nilivyokuambia usawa kwamba wakati Livingstone amefika hapa Ujiji kulikuwa na asilimia familia 125 tu ambayo ni watu wachache sana yani, hapa Ujiji.
Kwa hiyo ndio aliwakuta hapa Ujiji hapo.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya watumwa walikuwa wanatoka huku na kusikia Wamanyema. Wamanyema ni huko Kongo ya ndani kabisa kupita Makaremi. Kwa hiyo ndio walikuwa wanaletwa kwenye majahazi, wanafikishwa hapa Ujiji, wanapumzika, baadaye ndio wanapelekwa Bagamoyo hadi Zanzibar pale Mkunazini, ndio kulikuwa na soko la watumwa.
Kuona Zanzibar walikuwa wanapita tu.
Walikuwa wanapita wanapelekwa sehemu mbalimbali, Moronio wapi, India wapi, sehemu mbalimbali wanapokwenda kufanya mambo ya kilimo.
Kwa hiyo mwitikio huu wa kwamba biashara ya utumwa iachwe, Bwana Livingstone alifanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Naam, naweza kusema kwamba alifanikiwa kiasi kikubwa, kwa sababu baada ya yule mwaka walipoachana na Stanley mwaka 1872 kuachana pale Tabora, akaelekea huko kusini Zambia, ambayo ndio mauti ulipomfika Tarehe 1 Mei mwaka 1873 katika kijiji cha Chitambo, Zambia, Chitambo, Zambia. Na baadaye baada ya kupeleka mwili wake kule Uingereza haikupita siku miezi mingi, ile soko la utumwa zikawa zimefungwa la West Africa and East Africa, yani pale mji mkongwe Zanzibar, zikawa zimefungwa. Kwa hiyo.